Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alitoa taarifa kuhusu kukamatwa kwa mwanablogu Albert Ojwang aliyefariki hapo jana mikononi mwa maafisa wa usalama wa kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi.
We are here at Central Police Station because of the issues that all of us are aware of.
Kanja alisema uchunguzi wa kina unaendelea na kitengo cha kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA. Alidai kuwa maafisa wote waliokuwa kwenye zamu siku hiyo wakiongozwa na OCS kutoka kituo hicho wamesimamishwa kazi kwa muda.
On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication.
Vijana na wanaharakati waliandaa maandamano jijini Nairobi wakitaka majibu kuhusu kifo cha mwanablogu huyo, huku polisi wakiwa wameweka ulinzi nje na ndani ya kituo hicho.
Unanipigia oya, ni nini unanipigia tear gas?
Chama cha mawakili LSK kikiongozwa na Rais Faith Odhiambo kinaendelea kutoa shinikizo kwa mkuu wa polisi Douglas Kanja kuwataja maafisa wote wanaodaiwa kuhusika na kifo cha mwanablogu huyo.
First of all, we asked the Inspector General of Police, why hasn't he named the particular officers that have been interdicted? What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? Also hold IPOA accountable to be able to carry out credible investigations and update Kenyans on the status of the same.
Kwa upande mwingine, wanaharakati wamesisitiza kuwa hawataruhusu uchunguzi wa kifo cha Albert kuingiliwa kivyovyote. Wameitaka IPOA kutoa maelezo ya kuridhisha baada ya kufanya uchunguzi.
The actual cause of death for the late Albert. We want to assure the public that we are going to stand by them as the whole process is conducted.
We are already finding out when we start the investigation that the policemen are already trying to interfere by interdicting and suspending the police officers. It means they have committed a crime because you cannot interdict somebody who is innocent.
Haki za mtu anayezuiliwa na polisi nchini Kenya zinalindwa na katiba ya Kenya ya mwaka 2010, hususan kupitia kifungu cha 49 na sheria nyingine kama vile sheria ya huduma ya polisi ya taifa. Mshtakiwa ana haki ya kujulishwa sababu za kuzuiliwa, haki ya kukaa kimya, haki ya kuwasiliana na wakili au familia, kufikishwa mahakamani ndani ya masaa 24, haki ya kupewa dhamana au bond, haki ya kutonyanyaswa au kufanyiwa ukatili, haki ya kupatiwa matibabu na haki ya kutonyimwa uhuru bila sababu ya kisheria. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.